Upya mgomo wa kitaifa kaunti 36 siku ya Jumatatu. Yanajiri hayo huku wahudumu wa afya katika kaunti ya Mombasa wakisema kuwa mazungumzo kati yao na serikali ya kaunti hayajazaa matunda yoyote, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Zainab Mohamed.
Zaidi ya mwezi mmoja tangu kuanza kwa mgomo wa wauguzi nchini, muungano wa wauguzi sasa umetishia kuanzisha upya mgomo wa kitaifa katika kaunti 36 kuanzia Jumatatu ijayo. Kulingana na muungano huo, baada ya majadiliano ya kina na kamati ya uongozi wa wauguzi nchini, kamati hiyo imeafikia kuwa mkataba wa maelewano utatiwa sahihi katika kiwango cha serikali kuu wala sio cha serikali za kaunti.
COTU Kenya be and is hereby requested to continue supporting NAN, KUCO and NUMLO to end the strike with a proper return to work formula. From Monday, the Kenya National Union of Nurses will organize regional demonstration in all the regions in the country. We will have it here in Nairobi, Coast, Mombasa. We'll have it in Nyanza, in Kisumu. We'll have it in Western, in Kakamega, and all other regions as shall be decided by the branch management at that level. That in view of the above decisions of the National Governing Council, we advise our members to stay put until a return to work formula is signed by the national office with the relevant arms of the government.
Aidha, muungano huo umesisitiza kuwa mgomo wao utaendelea hadi pale matakwa yao yatakapotimizwa.
And in particular, we welcome the decision of the Supreme, that's organ of our brothers in the Muslim community, that they are willing to come and arbitrate. We ask the SUPKEM to get in touch with COTU and get in touch with the two levels of government and bring parties on the table.
Neko wahudumu wa afya katika kaunti ya Mombasa wametangaza kuwa mazungumzo kati yao na serikali ya kaunti haijazaa matunda yoyote. Kulingana nao, katika mkutano wao wa siku ya Jumanne, viongozi wa kaunti hiyo walishindwa kuwapa tarehe mwafaka wa kutekelezwa kwa matakwa yao.
On January 20th this month, at the county headquarters, Mombasa, while going through the return to work formula, all the progress we had made was declined and the employer had abandoned all the commitments with no clear timelines as to when all the above stated would be implemented, rendering all our previous discussions nugatory. Further, the employer had postponed the promotion of those in management to phase 2, which still remained unclear as to when it will be implemented, which is against our memorandum of agreement still in force.
Na katika kaunti ya Kajiado, wauguzi wamesitisha mgomo wao baada ya kutia sahihi mkataba wa maelewano na serikali ya kaunti hiyo. Wauguzi hao wakiwasihi wauguzi wengine kote nchini kushirikiana na kaunti zao kusitisha mgomo wao.
That started on 7th of December 2020 has been officially called off and the nurses resumes work from tomorrow as 8 a.m.
Zainab Mohamed, TV47.